Ulimwengu bila kuwa na Roho Mtakatifu. Robo saka rikoriandabasaka kikiribosaka riboriandamasayakutiki kerebesekeria. Kaa vizuri, fundishika, elekezeka, ili Roho Mtakatifu akuongoze, akutie kwenye kweli yote, ili akuelekeze kama mbele yako kuna shida, kama mbele yako kuna tabu, akuelekeze kabla hujafika hapo. Haleluya, haleluya! Shangilia Mungu kwa vigelegele na makofi. Rebeshekere makusaka roboshakarabakusea. Asante Yesu. Iko hivyo, kila wakati Mungu ana ujumbe husika kwa kanisa lake. Haleluya! Yesu atusaidie. Ndiyo maana wakati mwingine anaweza asisimame baba yetu pale, mchungaji kiongozi wa misheni, mnaweza mkashangaa anasimama mzee fulani au anasimama mwinjilisti fulani au yani, Mungu ana utaratibu wake, kama anavyotaka ndivyo hufanyika hivyo. Yesu atusaidie. Wakati mwingine mchungaji kiongozi mahali hapa anaweza asipate neno la kuhutubu hapa, kumbe ni zamu ya mwingine kama atakavyo Mungu. Ndipo mchungaji kiongozi atazungumza na mtu husika kwamba wewe utasimama Jumatano ya wiki hii au Jumapili ya wiki hii, alafu yule mtumishi anayesimama sharti atafute, aombe Mungu ili Mungu ampe ujumbe husika utakao kufaa hiyo siku. Haleluya! Mungu amekuwa anafanya hivyo, anatujali sana. Mungu anakujali sana. Mungu anakufahamu kuliko ujifahamuvyo. Mungu anakuelewa sana. Ndiyo maana hata hesabu za nywele zako huelewi hesabu yake, huelewi idadi yake, lakini yeye anajua. Yesu atusaidie. Anakuthamini sana Mungu wetu, anakupa chakula ili kikufae, ili upate vitamin A, C na K, sijui na nini huko, vitamini ya kiroho. Na ukishaipata utapanuka, utarefuka kwa kina, mapana na marefu, utafika utu utimilifu, utafanya vile atakavyo Mungu ufanye. Haleluya! Mungu amekulisha kwa wakati mwingi, ndiyo maana unaweza usiwe vile ulipoanza kuokoka. Unaweza ukawa mwelewa kuliko pale ulipoanza. Unaweza kuwa na mambo mengi kuliko pale ulipoanza, kwa sababu umejifunza, umefundishwa na watumishi wengi. Nakumbuka kabla sijatoka huku, kabla sijatoka hii parish ya Maji Moto, alikuwepo hapa mtumishi fulani kutoka Mpanda. Alitoka Mpanda akajieleza akasema alikuwa kwenye maombi siku 7, akapata maelekezo kuja kulielekeza kanisa la Maji Moto. Huyo ni Mungu aliyekuwa akilielekeza kanisa lake kipindi cha sheria, kipindi cha Musa. Mungu aliyekuwa akilielekeza kipindi cha Agano Jipya, kipindi Yesu yupo, ndiye Mungu anayelielekeza kanisa la leo kipindi cha Roho Mtakatifu. Rokushakakarabundi ripishekiribikeseke rapasharabakuseketeleketa uriderarasaka. Ukifikia utu utimilifu, wakati mwingine anaweza asikuweke hapa. Ndio maana alikuwepo wa Migungani hapa, lakini akatolewa akapelekwa Migungani. Alikuwepo sijui wa kitongoji gani, alikuwemo humu, alishatolewa hapa kawekwa huko, sijui mnaita wapi huko, mwingine huku sijui wapi huko, mwingine huku na Manyere, mwingine huku Mkuyuni, wote walikuwemo huko. Kwa nini? Ni utaratibu wa Mungu kwamba kila anayekuwa na kupevuka kufikia utu utimilifu anamwajiri. Mwingine anaweza kuwepo hapa kwa ajili ya kazi hapa, Mwingine anaweza kapelekwa Lindi, Mtwara, mwingine anaweza kapelekwa Kigoma, wapi, kokote anakotaka Mungu anampeleka, maana imefika wakati wa kuajiriwa. Kakua, kaanza chekechea ya kiroho, kaanza primary ya kiroho, kamaliza, kaanza kidato cha kwanza cha kiroho mpaka form 4 ya kiroho, form 6 sijui na vyuoni huko, kaajiriwa. Ndivyo inavyokuwa, na Mungu anapata gharama kubwa sana kuja kumkamilisha mtumishi wake, mtumishi bora, sio bora mtumishi. Kuna mtumishi bora na bora mtumishi. Aitisidi bitseterede skitibitota shanalawakotarawiseke iterede saritaeske hiya mosakotakiti. Nimesema Mungu anachukua muda mrefu kumkamilisha mtumishi wake. Kwa mfano, kwa Musa alitumia miaka 120 kumkamilisha, na miaka 40 Musa alijiona anatosheleza, anaweza yeye kama yeye, kwa kuwa kakulia kwa mfalme, ana maarifa ya kifalme, ana elimu ya kifalme, ana nguvu za kutosha, kaona anaweza sasa kufanya kazi ya Mungu kutumia nguvu zake na maarifa na elimu. Alipoingia kazini kashindwa mpaka kwenye sifuri, na maono yake yakafifia, ndoto zake zikapotea. Yule maarufu kajiona yuko hoi bini tabani, anafukuzwa kwenye taifa lile, anatembea jangwani pasipo na chakula, pasipo na maji, hata tumaji alitopewa na Ramse mtoto wa Farao tunamuishia paovyo. Anateseka Musa, njaa, kiu, halafu hajafika sehemu ambapo angepata msaada, hajakuta binadamu, hajakuta kaya za watu, hajakuta miti wala milima wala maji. Ni shida, tabu na mateso. Kajikuta yuko hoi kwamba hawezi kulikomboa taifa la Mungu tena. Miaka 40 ya pili Musa akajiona anaweza sasa kwa yeye amtiaye nguvu, katika yeye amtiaye nguvu.
Oi, tulia.
Miaka 40 ya kwanza alijiona anaweza, alafu akafeli. Miaka 40 aliona jinsi anavyoshindwa na anavyofeli. Miaka 40 ya tatu ambayo inatimiza miaka 140 sasa. Miaka 40 ya mara ya tatu akaona Mungu, akaona jinsi Mungu anavyomtumia asiye kitu kuwa kitu. Yeye Mungu alipoamua, ulipofika wakati sasa, ndipo Mungu akamtumia sasa, akamwita Musa akiwa mlimani, akamwonyesha kijiti kinavyoteketea, kinavyowaka moto, lakini akiteketea. Ndipo Mungu akamtumia Musa na Musa akaweza sasa kulikomboa taifa la wana wa Israeli. Kwa maarifa na akili na elimu hatuwezi, mpaka katika Mungu. Haleluya! Musa miaka 40 aliona anaweza, akafeli. Miaka 40 aliona kufeli kwake pamoja na usomi na akili zake nzuri za kifalme na nguvu zake, akaona anavyofeli mpaka kwenye sifuri. Miaka 40 ya mara ya tatu nasema ndipo aliona yeye asiye kitu, yeye aliyefeli, yeye asiyeweza, jinsi anavyoweza katika Mungu, Mungu akiamua kumwezesha. Haleluya! Akaweza, akalikomboa taifa la wana wa Israeli. Twaweza kutembea na Mungu pale tunapomtegemea. Twaweza kufeli pale tunapotegemea akili zetu na maarifa na usomi na vitu vingine. Sharabakusikiria Hibriti setideti patiso konarabakasanikitistide ridisirida kutuseladabotiki tidesenanda. Tunaye Mungu rupushatisataboti aliye street itisehya kotash aliyelitumikisha taifa la zamani la wana wa Israeli.
Tunaye leo, aliyelitumikisha taifa la wana wa Israeli tunaye leo, aliyekuwa pamoja na wanafunzi baada ya Yesu kutoka tunaye leo. Ritishikitiribousanda hakashakatamakosiki hiride pritisitetiso aihelabaski aitroimirota hatsantamakoti haidibritisiridekis haidiveragatorotisaikitisi habadiliki hiridesoitiperamasakarokosti. Jinsi alivyokuwa zamani ndivyo alivyo hata sasa. Ropo shataramangarosti kiriderodaisi kitisebetauti. Jinsi ulivyopokea, jinsi ulivyofundishwa, jinsi ulivyoelimishwa, jinsi ulivyotolewa kule mbali, umeelimishwa elimu isitisetiro, elimu katika Mungu isiyo na mwisho. Kama elimu dunia isivyo na mwisho, vivyo hivyo elimu kuhusu Mungu haina mwisho. Umepata elimu ya kutosha. Kaa vizuri, jiheshimu, uwe na adabu katika Mungu, uwe na nidhamu katika Mungu. Shika sheria za Mungu, tembea na Mungu, ishi na Mungu, tumikia Mungu ili yeye hatsaboti great hili hesete patata haizi ni hetaso. Hapo ndipo atakapokushika mkono na kukuongoza na kukutia nguvu, maana huwezi pasipo yeye. Kama vile Musa alivyoshindwa, ndivyo waweza kushindwa pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Biblia inasema anakukumbusha yaliyopita, anakupasha habari mambo yajayo. Haleluya, haleluya! Mpe Mungu utukufu kwa kumpigia makofi na vigelegele. Rikesheke haramasaya wote. Jesus histibitetyo. Tunaye kweli, haleluya, tunaye Mungu. Asante. Wakati ndo nimeingia hii parish ya Maji Moto, bado nabebelea vyombo kushushia na nabeba na punda wangu kushushia pale Mamba. Nilikuwa napita hapa Maji Moto, nilikuwa napita vinjia fulani vya huko na punda anaenda kubeba mahindi. Masika nzima nabebeleaga tu mahindi napeleka Maduru, maana vyakula viko huku, mimi nimehamia huko. Na Mungu alijirahisi sana kuliko miaka yote kwangu alipokuwa akinileta Mpimbwe. Wakati niko Maduru ndio naomba Mungu asubuhi kwamba niende milimani huko nikabebe mahindi alafu niyalete Maduru. Naomba asubuhi, sijalala usingizi, ni maombi ya asubuhi, nimeamka naomba. Naomba Mungu kuhusu safari. Nikaona kuna mapepo matatu yamesimama hapo hapo njia yetu hii ambayo mtangazaji amesema ni kichochoro. Hii njia ya kutokea barabara kuu hapo pale kwenye barabara kuu huwa kuna kishimo fulani upande wa mashariki wa barabara kuu, alafu na kanisa la Katoliki liko magharibi yake. Nikaona hapo kuna mapepo matatu yamefunga nguo moja hapa, nyingine hapa, huku wazi.